Salis ni wazalishaji na wasambazaji wa mafuta mwali ya nazi yanayofaa kwa watu wazima na watoto wachanga kwa matumizi mbalimbali kama vile kupaka kwenye ngozi na nywele. Yanapatikana kwenye maduka mbalimbali jijini Dar es Salaam na kote nchini katika ujazo tofauti kwa bei nafuu na rahisi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0659 195 577 au 0743 673 057. Salis Virgin Coconut Oil kwa afya bora ya mwili wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani wa Kishki TV. Kwa mara nyingine unakutana nami mtangazaji wako Ismail Muhammad katika kipindi chako Maridhawa, kipindi pendwa nambari moja kwako, kipindi cha Street Dawa. Na hii leo tupo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Eneo ni Coco Beach. Eneo hili hujulikana kwa watu kuja kupumzika na familia zao, lakini kula miogo laini na mishkaki. Na sisi leo tupo hapa tuwaulize, tujue, je, wanakula wakashiba wakasahau au na dini yao wanaifuatilia? Na swali letu la leo linauliza, baada ya kula ukashiba ukapiga miayo, unasoma dua gani baada ya kula? Swali letu ndo hilo. Jibu lake mpenzi mtazamaji, unasoma alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Hilo ndo jibu lake. Na kipindi chetu cha leo kimedhaminiwa na kampuni bora kabisa ya mafuta ya nazi, si kampuni nyingine, ni Salis Virgin Coconut Oil. Wauzaji wa mafuta bora, mafuta mazuri kama unavyoyaona hapa, ujipake ngozi yako ikunjuke, ngozi ng'ae, isipasuke pasuke. Ungana nami mtangazaji wako Ismail Muhammad, hatua kwa hatua tujue, je, dua ya baada ya kula wanaijua? Ndugu yangu kwema?
Alhamdulillah, jazakallahu khair.
Hapa mishkaki yenyewe inalika bana.
Inalika.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Hamza.
Hamza. Mishkaki shilingi ngapi?
Mshaki moja shilingi 400.
Shilingi?
400, 400.
Mpenzi mtazamaji, hii unaona hapa kwa bwana Hamza 400, si ndio? Mishkaki mitatu na maana 100 ni ya kijiti hapo. Sasa kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi. Zawadi nono kabisa. Ukikosa unapewa elimu bila malipo. Sawa sawa.
Sawa.
Swali letu la leo linasema, umekula mishkaki yako umeshiba vizuri. Sawa sawa. Ukishashiba, umemaliza kula, unasoma dua gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kula chakula kimeingia vizuri pasipokuwa mitihani yoyote.
Bwana Hamza anasema yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu, yani akishashiba kitumbo kimetuna, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kula chakula kitamu, si ndio? Kuna lingine huo unaomba au ndio hivyo tu?
Waga mimi naomba kwa Kiswahili maana najua mimi.
Kwa Kiswahili unasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuingiza riziki ambayo ni neema yake yeye, na yaani naombaga ni hivyo.
Sawa. Kwani ukitakula unasema nini?
Tutakuwa chakula sema bismillah.
Ila ukimaliza ndo unapiga Kiswahili.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Haya. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana unaitwa nani?
Ismi Swaleh.
Wewe una balaa wewe. Ismi Swale umeamua kupiga Kiarabu kabisa.
Hamna, jina langu naitwa Swaleh.
Nimesikia sasa ndio umeanza Ismi Swale. Swali letu umelisikia au nilirudie?
Hebu lirudie kidogo, sijalisikia vizuri.
Swali letu linasema hivi, ukimaliza kula unasoma dua gani?
Maximum ukimaliza kula kwa Muislamu unasema Allahumma, kuna ile alhamdulillahi alladhi at'amana, alhamdulillahi alladhi at'amana ila Nimesahau iko kipengele hiko tu.
Ndo tayari umesahau.
Lakini unasema sasa tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile nilichokipata. Ila unazungumza alhamdulillahi alladhi at'amana wa qiyamana, nadhani sijui halal mausuri, sijui nimeshasahau vitu.
Hebu ngoja ngoja, njoo bana. Huyu kasema jambo hapa, njoo nimekusikia. Usinong'one pembeni bana. Huyu bwana akasema akimaliza kula anasema alhamdulillah, ukatamka neno, hebu sema asikie.
Unasema alhamdulillah rabbil alamina, namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata riziki salama, na riziki yako ya halali sio ya dhulma.
Ndio aseme hivyo.
Aseme hivyo.
Sasa mimi nawapa bana. Sasa nimwambie mkosa nitawapa faida. Dua bana. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin.
Hilo mimi nilisahau iko kipengele kidogo tu ndio likasahau.
Umekisahau.
Kwa sababu tunajua Qur'ani yetu, ujue Qur'ani Mwenyezi Mungu ametushushia Qur'ani, ushanielewa?
Ndio.
Tusome na tafsiri, ushanielewa? Sasa si 100% tunasoma Qur'ani, lakini madhehebu yanayotufika haya kimaisha mpaka inafika stage tunasahau vipengele. Kwa sababu mnakumbuka mimi nimekwambia nini? Alhamdulillah
Yaani umekuja lakini ukapotea kwenye mteremko
nilikwambia alhamdulillahi alladhi at'amana, ila hapo nimekosea kidogo, ushaelewa? Kwa sababu nilisahau kidogo, ushaelewa?
na kusahau sifa mwanadamu.
Nikusahau sifa mwanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema kila binadamu hajakamilika, hamna mjuzi.
Bana umepata uchochoro wa kutokea huo nimesahau.
Kuteleza huo. Lakini ndio maana nakwambiaje, Uislamu wetu kweli haujaacha kitu na Qur'ani haijaacha kitu. Qur'ani imenyoosha.
Bana unaona Kishki TV tunatembea, tunauliza Uislamu. Una lipi la kusema kuhusu Kishki TV, unaifuatilia?
Kishki mimi namfuatilia sana na namkubali sana.
Sawa.
Na kwanza anajituma na anahangaika.
Asante sana. Anajua.
Kwanza mimi nambariki kwa kitu kimoja. Kuna siku moja alikuja msikiti wetu akatoa adhana bwana, ile adhana mimi mwenyewe nilisema nani huyo? Nikasema Kishki. Nikasema bwana, adhana ilinyooka. Kwanza anajitolea. Alafu kuna sifa moja, yule bwana anachambua kitu sahihi kimoja badala ya kimoja na unakielewa.
Yaani apepesi.
Yaani kuna mtu mwingine anaweza akatoa mawaidha ukaanza kuyatafuta yale mawaidha akazungumza nini, ila Kishki anajua formula ya wanadamu wanavyoishi na paka mwisho wake anafahamu kidogo, kwa sababu mtu anaanzia formula kwamba mwanadamu uko katika athara kiasi gani na anaizungumza ile hasara ya mwanadamu.
Asante sana ndugu yangu, baada ya kupata wewe sasa ngoja tuangalie na wengine.
Sasa iko wapi?
Bana Zadis, umekosa swali?
Lakini sasa umeteleza kidogo hapa
Ukiteleza umeanguka, sisi tumekusaidia kuinua, si nimekupa jibu?
mimi kwanza nimekuongezea.
Basi mimi nakupa zawadi. Wewe umwambie Muislamu anayekutazama hivi sasa na Mtanzania popote alipo duniani, tupe historia kidogo ya huu msikiti tunaouona hapa. Naona Coco Beach mna msikiti, mashallah, Waislamu mmejenga. Njoo hapa. Wewe nakupa zawadi ya kuwapa Waislamu historia. Msikiti huu ulianzishwaje?
Kwanza msikiti huu ulianzishwa badala ya kuweka, kwanza tulianza kuweka mikeka. Badala ya kuweka mikeka watu tunaswali pale swalati Ijumaa, tunaswali swala kawaida, tunaziswali hizi alasiri, zuhuri tunaswali. Badala ya tukaamua jamani, sisi Waislamu hapa tuko wengi, ushaelewa? Kwa sababu kila mtu hapo ukimuuliza Abdalla, Rajabu, Sulemani, nani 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 nani, Uislamu ni mwenyewe uko hivi. Yaani 100% Waislamu hapa wako wengi hapa katika eneo hili, wafanyabiashara hapa ufukwe. Dakika za mwisho tukajadiliana, jamani tunafanya nini? Tukazungusha vitofari vidogodogo vile. Tukazungusha vitofari, tukaelekeza kibla, tukaanza kuswali pale. Dakika za mwisho tukaona jamani tukiswali hivi tukiwa open inabidi tufanye vipi? Watu wa nje kule wanatuona. Ushaelewa tufanye nini? Tuzungushe turubai. Tukaanza kuturusha turubai. Dakika za mwisho jamani tufanye vipi? Tuzungusheni juu, tukazungusha juu, tukafunika juu. Kama unavyoona msikiti wa Coco Beach jinsi ulivyo mpaka sasa hivi maandalizi yake yamefikia vile, lakini watu wameanza kuswali kupitia mikeka.
Mashallah, mmejitahidi na mimi bana nishaswali humo. Mashallah hapa kwa vizuri na huduma sehemu ya kutawadhia ipo. Yaani mtu sababu yeye aseme labda mimi nilikuwa sijui wapi sio.
Yaani Uislamu sisi popote ulipo, hata eneo lako la kazi, hapo hapo utapata huduma yako ya kumwabudu Allah. Sasa kuna swala jenginelo, ushanelewa?
Kiufupi.
Ya kiufupi, nahitaji Waislamu wajitokeze kwa ajili ya dhamana ya kujenga huu msikiti. Ili ni jambo la Allah, ushanelewa? Waje Waislamu wenye fedha zao, kwa sababu kuna mwingine Mungu amembariki anacho kipato. Sisi hatuna kipato kikubwa, tunapata kipato cha kulisha familia na kadhalika, kulipa kodi na kadhalika. Waje ambao wenye vipato vyao waje kuendeleza huu msikiti. Akiwezekana Kishki mwenyewe wewe ndo waite waje, so labda hajawaita watu wengine. Wewe Kishki ndo uje hapa msikiti wa Coco Beach uje kuhamasisha watu. Siku swala ya Ijumaa jaribu kuja swala ya Ijumaa tu, tunataka kitengo chako swala ya Ijumaa tu, siku moja tu.
Siku moja.
Vipi hali?
Bwana sio.
Kwema?
Alhamdulillah.
Mzima?
Heri kabisa.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ali Bakari Njelo.
Ali Bakari.
Njelo.
Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu bila malipo. Sawa bwana Ali? Swali letu la leo linasema, umekula umeshiba, umekaa umepiga miayo, baada ya kula umemaliza kula, unatakiwa kusoma dua gani?
Hapo dogo. Labda kumshukuru Mungu tu, alhamdulillah umeshiba. Umshukuru Mungu.
Bana, toa sauti, kuna watu wakusikiza duniani huko.
Duniani. Sawa. Nashukuru Mungu kwa kushiba, amekula vizuri, nashukuru kwa kupata riziki. Sema ndio hivyo tu. Ingine hatujui vizuri sio wangu.
Unasema unamshukuru Mungu tu kwa kushiba.
Kwa kutujalia kupata riziki. Tulichokipata tunashukuru Mungu, tumeona siku ya leo tumekula, tumeshiba. Haya, mambo mengine yanaendelea.
Hilo. Bana njoo njoo. Njoo bana. Njoo njoo. Bana unaitwa nani?
Naitwa Jafari.
Bana Ali, njoo njoo kwanza. Bwana Jafar, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bana, kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi nono, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Ulipii, sawa bana?
Ndio.
Swali letu la leo linasema hivi, umekula ushashiba, umekaa upepo unakupiga hapa Coco Beach. Umeshamaliza kula, unasoma dua gani?
Da. Hapo pagumu shehe wangu.
Hapo pagumu. Wewe huwa huli.
Pagumu kweli. Nakulaga.
Ila dua huwa uombe.
Dua naomba. Dua naomba.
Ndio hiyo dua unaomba naitaka.
Dua unaomba pale ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kukuwezesha tu kupata chakula cha mchana.
Sasa hiyo dua ya kushukuru ndo tunaitaka hapa, maana Watanzania wanakuangalia, bwana Ali kakimbia.
Hapo nimechemka, pagumu hapo.
Umechemka.
Pagumu.
Kwa kuwa mimi nimekuahidi kwamba ukishindwa nitakupa hiyo dua, sawa? Nikunong'oneza au nikwambie kwa sauti?
Nong'onezi hao hata kwa sauti fresh.
Yuko makini yule. Dua maana alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi nushur, si ndio hiyo?
Ah, ndio hiyo, ndio hiyo.
Bwana, sio hiyo. Sio hiyo. Ngoja nimsikilize huko alafu njoo kwanza. Mimi nimekusomea maksud. Basi wale.
Alaikum salaam.
Vipi hali?
Fresh ndugu yangu.
Huyu bwana nimeamua kumpa zawadi ya kumwambia dua baada ya kula. Nikamsomea na kusomea uniambie ndio hiyo au sio hiyo, sawa? Kama sio utanirekebisha.
Kwani alikataa?
Swali linasema dua baada ya kula ni ipi?
Dua baada ya kula. Kwamba alhamdulillah, nashukuru yani. Unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Samueli.
Samueli anasema alhamdulillah, unamshukuru. Asante sana. Sasa ngoja tumwangalie wanaofagia. Bwana Sheikh, asalamu alaykum. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama.
Unaitwa nani?
Salum.
Sogea hapa, sogea hapa bwana Salim. Mikono pole kwanza na kazi. Na hongera na kazi.
Asante. Naam.
Taifa linahitaji vijana wachapakazi kama nyie ambao hakuna kulala ovyo, ni kazi, na hata dini yetu inataka tufanye kazi, si ndio? Kipindi hewani Street Dawa kutoka Kishki TV. Maswali mtaani, unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu, sawa?
Inshallah.
Swali letu la leo linasema hivi, unapomaliza kula, umekula umeshiba, ushapigwa na upepo kama unaosikia, unasoma dua gani?
Unasoma dua ya kushukuru tu, alhamdulillah. Alhamdulillah
Toa sauti kidogo, hawakusikii.
Alhamdulillah rabbil alamin, jazakallahu khair wa badal khair jannatu naim.
Sheikh anasema unasema alhamdulillahi rabbil alamin jazakallahu khair wa khair wa khair wa ba'da alkhair jannat.
Wa badal khair jannatu naim.
Ndio hivyo.
Naam.
Una uhakika?
Zipo nyingi lakini zipo kaifia nyingi.
Zipo kaifia nyingi.
Naam.
Nyingine.
Mimi ninayojua ndio hiyo.
Sasa ya njoo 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 njoo. Njoo bana usiondoke. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Abdullah Ibn Shaban.
Abdullah bin Shaban. Wewe mbona una mkwara bana?
Ah, sina mkwara shoga.
Swali umelisikia?
Nimesikia.
Tusome dua baada ya kula. Baada ya ngoja, acha haraka bana. Baada ya nini?
Baada ya kula.
Wewe utakuwa umeambiwa.
Sijaambiwa.
Hebu kwanza tusogee huku watazamaji waone bahari. Maana wewe si unatoa jibu bana. Wewe si unajiamini? Jibu nalijua hapa hapa.
Hapa.
Haya, tupe jibu.
Dua baada ya kula bwana wasema alhamdulillahi alladhi at'amani wasaqani waja'alani minal muslimin.
Bana njooni, njoo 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 bana.
Njoo na usikie bana. Njoo bana. Soma hapa wasikie.
Yani baada ya kuwa umemaliza kula, yani kwanza unapoanza kutaka kula unasema bismillahir rahmanir rahim.
Tunataka ukimaliza, si ndio?
Unasema alhamdulillahi alladhi at'amani wasaqani. Kuna warazakanihi min ghairi hauli min.
Mbona umetoa nyingine tena?
Yani hiyo ni riwaya katika wanazuoni, zimekuja riwaya nyingi.
Wewe unaonesha gogo.
Kuna lingine alhamdulillahi alladhi ashrabani wasaqani, hivyo. Kuna riwaya alhamdulillahi alladhi,
Ahyana baada ma matana wele nusu.
hiyo ni ya kuamka asubuhi.
Asante, wewe kweli uko vizuri. Mpenzi mtazamaji, huyu bwana kapata. Alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Si ndio bwana?
Naam.
Kapata, nadhani mmesikia dua. Na kwa kuwa tumeahidi mtu akipata anapewa nini?
Zawadi.
Zawadi. Mimi nataka nyie mshuhudie. Zawadi ya kwanza, sababu shekhe ngozi yako imepauka. Ya kwanza. Sasa tunakupa mafuta. Mafuta haya. Unaona?
Ya nazi.
Yameandikwaje? Salis Virgin Coconut Oil. Zawadi bora kabisa mafuta, ung'ae, ufanye kazi kwa bidii. Lakini sio hilo tu.
Sio hilo tu.
Unaongeza na bahasha juu. Fungua bahasha hiyo.
Bismillah.
Fungua, sio akasema tumechakachua. Fungua, toa bana.
Hii hapa hii.
Ngapi?
5,000 hii.
Yenyewe au sio yenyewe?
Yenyewe.
5,000 juu na nini?
Na mafuta ya nazi.
Na mafuta unajipa unang'aa.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Umeona Allah alivyorazi.
Jazakum khaira wa khairu jaza jannatun naim.
Allahu Akbar, mambo mazito haya. Una lipi la kumwambia kijana wa Kiislamu kuhusu umuhimu wa kusoma dini?
Kijana wa Kiislamu ninamwambia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Tumswalie Mtume, semeni Allahumma salli.
asema taalamu lilma, kwamba jifundisheni elimu walau bisin, japo ipo katika miji ya China. Kwa hiyo kijana wa Islamu kuitafuta elimu ya dini ni jambo la msingi, kwa sababu ndio maisha yetu ya jamii sasa hivi yanahitajika nani tujifunze elimu, lau ni maneno machache. Utakapokuwa umejifunza ni kijana wa Kiislamu, basi ni maisha yako utayapambanua, kwa sababu utakuwa na mwongozo wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo nawapa hamasa kwamba tujifundishe elimu ya Kiislamu. Hakika elimu ya Kiislamu ndio mwongozo wa maisha yetu ya sasa hivi na ya baadaye.
Asante sana ndugu yangu, umesema unaitwa nani?
Naitwa Abdullah bin Shaaban.
Bwana Abdullah bin Shaban akiwa ni mtu wa kwanza hapa Coco Beach, tukiwa tunapata upepo kama unavyoona bahari imefurika kweli kweli, na amejichukulia zawadi yake ya shilingi 5,000. Sambamba na hiyo kachukua mafuta yake ya nazi, mafuta bora kabisa kutoka katika kampuni gani bana? Soma mwenyewe.
Hii kampuni
Salis Virgin Coconut Oil ndio wameko. Umeona mafuta haya bana, ukijipaka utang'aa kweli kweli.
nimeyaona mheshimiwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa bana, ngozi yako haiharibiki.
Amina. Na amina.
Haya bana, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum?
Alhamdulillah, vipi hali?
Alhamdulillah, kuna habari gani?
Alhamdulillah, mashallah, naona umetoka kuogelea.
Mtu kuogelea ndugu yako kidogo, si unajua tena kusafisha mwili.
Kuogelea muhimu sana, unayaweza?
Ah, so sana. Sendi mbali hapa hapa karibu tu.
Mimi nataka nikatoe kanzu tuvuke.
Ah, mimi siwezi, mimi nitakuacha.
Sasa kipindi hewani ni Street Down, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi.
Mungu atufanyie wepesi inshallah, tukubali. Nipate ile nipate zawadi. Allah anisaidie inshallah.
Amin, amin. Swali letu la leo linasema, umekula umeshiba, umemaliza, umepunga upepo, ni dua gani unasoma baada ya kula?
Ndio. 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 Dua gani unasoma
Baada ya kula,
ukimaliza kula au kabla ya kula?
baada yani ushamaliza.
Dua gani ambayo unasoma ukimaliza kula? Ndio nikusomee.
Ndio hiyo hiyo.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alna minal muslimin.
Allahu akbar, takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, takbir, takbir.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Bwana wewe umetisha. Nataka nikupe zawadi. Zawadi yetu ya kwanza. Hii hapa. Chukua bana. Fungua. Ifungue.
Nyingi
Ngapi hiyo? Ngapi?
5,000, 5,000. Mungu ajabu kweli.
Umeona umetoka kuogelea ulikuwa na hesabu nayo.
Sina hesabu nayo.
Sasa nakuongezea zawadi.
Allahumma
Naona umetoka kuoga.
mimi nike mfukoni kwa hiyo.
Ya kwako. Ya kwa ficha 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 ficha.
Nasubiri.
Ngojea.
Ficha. Ficha. Ficha kabisa, ficha.
Chaificha.
Zawadi hiyo ya kwanza, sawa?
Ndio.
Umeniambia umetoka kuogelea, si ndio?
Ogelea, alhamdulillah.
Sasa zawadi ya pili bado nakupa.
Ndio.
Zawadi hapa ziishi.
Ndio.
Unauliza swali, unapewa elimu bure na zawadi juu.
Allahu akbar, Allah tukubali.
Zawadi ya pili hii hapa.
Mashallah.
Haya ni mafuta ya nazi ya mdhamini wa kipindi chetu, yanaitwa Salis Virgin Coconut Oil.
Oili.
Ni mafuta mazuri. Si unaona sasa hivi umetoka kuoga? Ukipaka haya ngozi yako inang'aa, ngozi inafunguka, ngozi yoyote manyepu manyepu, kitu kinakuwa wazi kabisa. Hiyo zawadi ya ngapi?
Hii ya pili.
Raha sio raha?
Raha.
Umejibu tu, hii ndo raha kujua dini bwana. Unasema tia mfukoni na hiyo.
Allahu akbar kweli. Sasa hii ni mfukoni kabla swali au ndio jibu lake lile lile.
Hiyo ndo lile lile.
Allahu akbar.
Zote zako hizo.
Allahu akbar.
Kama uamini vile.
Kasi amini.
Sasa una lipi la kumwambia kijana wa Kiislamu?
Ndugu yangu huyu au eti shike mic mwenyewe.
Ushike mwenyewe.
Au
Shika shika bwana, shika.
Auzu billahi minashaitani rajim.
Sogeza karibu.
Bismillahir rahmanir rahim. Takumwambia
Sogea huko gari utagongwa afu na hela mfukoni.
kweli na hela mfukoni afu nakufa na hela ipendezi. Bora ufe una hela. Mimi kumwambia ndugu yangu bwana, tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika swala mpaka mwisho wetu. Tumombe sana Mungu, tumombe sana Mungu atudumishe na swala, mambo ya khairi khairi. Allah tukubali, Allah tusameh, atupe mwisho mwema, atupe kauli thabit duniani kabla na kesho akhira. Allah tulinde sana. Ndio cha kumwambia ndio hicho.
Asante sana ndugu yangu, wakumbushe watazamaji, ulisema unaitwa nani?
Naitwa Saleh au Muhammad.
Saleh Muhammad. Huyu ukija hapa Coco Beach ni mtaalamu wa kuogelea kidogo.
So sana kidogo kidogo tu.
Mungu amejalia umetoka kuogelea vizuri, umeulizwa swali, Kishki TV imekupa zawadi, umejiokotea hela yako, lakini sambamba na hilo umepata mafuta mazuri, mafuta ya kunukia kutoka kampuni bora ya Salis Virgin Coconut Oil.
Ndio. Ndio. Alhamdulillah. Mazuri sana. Ya nazi. Coconut oil.
Au unasemaje?
Coconut oil eh.
Hayo unampaka mwanao, unampaka nini, anang'aa kweli kweli. Sawa sawa bana.
Sasa
Haya bana. Tuonane. Haya bana. Haya bana, tukutane kesho kwenye maji.
kesho kwenye maji utakwepo, basi kwa uwezo wa Allah tukubali inshallah.
Nitakuwepo. Inshallah. Haya mpenzi mtazamaji, bado tuna fursa kuangalia wengine huko walipo na ndugu yetu hivyo taratibu kabisa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Ndugu yangu naitwa nani?
Mimi naitwa Kasim.
Kasim.
Naam.
Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Sawa sawa.
Mtapenda lakini elimu bila malipo.
Swali letu la leo linasema,
Naam.
mtu anapokula akashiba vizuri, baada ya kushiba anasoma dua gani?
Naam. Naam. Naam.
Ushamaliza kula,
Shehe, naomba unipe kwanza darasa kabla ya kujibu swali.
umekuwa uvamizi wa ghafla,
Yeah, kabisa. Huu ni uvamizi wa ghafla.
uvamizi wa ghafla. Basi mimi nitakupa jibu. Jibu letu linasema unasoma alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Suna au ulikuwa hujui?
Sawa.
Au ilichomoka tu?
Ilichomoka kidogo.
Haya bana, asante ndugu yangu. Mpenzi mtazamaji, bado tupo eneo hili la Coco Beach na hivi sasa naingia kwenye kibanda maeneo haya hufahamika kama ITV hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Kwema
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
bana. Hizi ndo nini hizi unageuza geuza
Hizi ni clips kantangaze. Hizi ni clips Wahindi wanaita galam galam. Hizi clips kama unakula wiki, hata kama mtu mfupi unarefuka. Sheikh Kishki mwenyewe anakula clips hizi na mawaidha anatoka mazuri yani.
bana? Wataka kuniambia siri ya Kishki kutoa mawaidha mazuri ni ulaji wa crisps hizi?
Clips hizi na banda la ITV. Sheikh Kishki mawaidha yake yote kwa clips hizi hapa banda la ITV, anakuja hapa namhudumia clips, namhudumia miogo, namhudumia mishkaki, ndio maana akiyatoa maneno mpaka wale wengine upande wa pili wanasilimu kwa ajili ya clips hizi hizi.
Allahu Akbar. Kwa hiyo bana, mpenzi mtazamaji, utapokuja hapa Coco Beach hakikisha unafika ITV ili unakula crisps bora, sio?
Taka. Clips bora, miogo kantangaze, mishkaki kansifie. Ninavyokuambia hapa nina safari ya kupeleka clips na miogo Maka. Watu wanaija huko wanakula miogo.
Asante. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani.
Naam.
Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Sawa sawa.
Naam.
Ukipata unapata nini?
Zawadi ukikosa unapewa elimu bila malipo.
Swali letu la leo linasema hivi: Swali linasema hivi, kuwa makini bana, usije ukajirusha kwenye mafuta.
Naam. Tuende Sheikh hapa mara pake.
Umekula, umeshiba, umemaliza, ni dua gani unayosoma baada ya kula?
Naam. Da, kwa mimi binafsi ninavyojua tangu nafundishwa chuo mpaka namaliza. Ukimaliza kula sema alhamdulillah tu basi.
Eh? Bana watu walivyojaa, alafu ukiwaangusha unajua watu amini.
Alhamdulillah rabbil alamin. Siwaangushi, yani hiyo dua hata mtoto mdogo anaijua. Kwa dua hiyo ya kwanza, dua nyingine sijafika kwenye elimu kubwa. Ila dua hiyo anaipiga mtoto mdogo, anaipiga mtu mkubwa, anaipiga mwenye elimu ndogo, anaipiga mwenye elimu kubwa. Na alhamdulillah rabbil alamin.
Nasemaje? Alhamdulillah rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka ihdina sirata mpaka mwisho.
Rahim. Hiyo ndo ya ayaka nasta'in hidina mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Ndio hiyo, sio?
Na mimi hapa ninavyokuambia, nikilala nikiamka namwombea dua Sheikh Kikshi uzima, namwombea dua sifilisike.
Ukilala swali hapo hapo.
Nikiamka,
Kwani wewe ukilala unasoma dua gani?
Allahumma ahaya wabika ya mutu ami.
Eh?
Allahumma ahaya wabika ya mutu ami.
Kumekucha. Na ukiamka
Anasemaga tu alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nimeamka salama.
sasa alhamdulillah ya kumaliza kula au ya kuamka?
Hiyo mimi dua yangu si umesikia shehe wangu?
Au unapiga kote kote? Eh.
Mimi unavyoniona dua yangu ya plaster plaster. Yaani bado sijafika kivile, ila naamini kwenye wiki moja nikimsikiza Sheikh Kikshi hata msikiti nitakabidhiwa.
Jibu letu bana ni alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin.
Hiyo imekaa. Hiyo imekaa na hiyo nitaifuatisha na nitasema kila siku.
So sasa unalipi la kumwambia kijana ale wa Kiislamu aliyejisahau kusudua muhimu kama hizi?
Afuatilie kipindi hiki cha kila siku tu, amfuatilie Sheikh Kikshi, atabadilika. Sio dua ya kulala wala sio dua ya kuamka, sio dua ya kula. Vitu vingi tunaamini tukimfuata Sheikh Kikshi tutabadilika, tutanyoka. Tuwe na maadili mema. TV yetu ndio hii, Kikshi TV. Hii ndio TV bora.
Asante sana popote ulipo mtazamaji, nikupe nafasi ya upendeleo. Mkaribishe Mtanzania, mkaribishe popote alipo duniani Muislamu katika banda lako la ITV. Nakupa nafasi ya upendeleo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa niaba yake naitikia wa alaikumussalam.
Ewe Mtanzania ulikuwepo hapa Dar es Salaam, kokote nje ya Tanzania, wapi unaponiangalia sasa hivi, ukija Coco Beach kwenye banda la miogo ITV, njoo uhudumiwe na Young Shila, uenjoy. Miogo yangu anakula Mama Samia, anakula Mos Makala, anakula mpaka Majaliwa, mashehe kibao anakula, mmoja wapo Sheikh Kikshi. Amka Mtanzania, njoo ule chakula hapa. Sio enda sehemu unakula chakula ukilala unaota madeni, vikoba, marejesho. Inabidi ule chakula hapa, unakuwa na ngozi laini. Ukilala unaona kama uko peponi, malaika wanakuzunguka. Mimi nakwambiaje? Yani miogo na mishkaki hapa hii, anakula mtu yoyote, mtu yoyote mjua yeye mtu anakula, mpaka imamu mkuu wa Tanzania hapa anakula miogo, anakula na mishkaki. Kila Ijumaa hapa baada ya swala ya Ijumaa wanakuja ITV hapa na wahudumia miogo na wahudumia mishkaki.
Salamu alaikum. Vipi hali?
Poa shao.
Mzima? Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi mjumbe wa nyumba kumi hapa.
Mjumbe wa nyumba 10 ndio jina lako kabisa?
Hapa.
Ah bwana, acha mambo yako bwana, unaitwa jina lako kabisa.
Mjumbe wa nyumba kumi shao.
Mjumbe, mpenzi mtazamaji, huyu anasema anaitwa mjumbe wa nyumba 10. Kipindi ya One Street Down, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Sawa sawa bwana mjumbe.
Sawa.
Swali letu linasema hivi, tusomee dua baada ya kula.
Some dua baada ya kula.
Hiyo hiyo.
Huyu hapa yuko huyu bwana.
Wewe kwanza.
Huyu hapa bwana huyu.
Akusaidie.
Nisaidie huyu hapa shao.
Amsaidie.
Saidie.
Bismillahi rahmani rahim.
Endelea.
Ndo dua hiyo. Baada ya kuanza kula natanguliza jina la Mwenyezi Mungu.
Sio yani ukimaliza, ushamaliza, umeshiba, ushaosha mikono,
Alhamdulillahi rabbil alamin.
umeshukuru, namshukuru Mungu.
Naam, mbele zake yeye, kwa sababu yeye ndo kila kitu. Yeye ni mwanzo na mwisho, ni nguzo ishoshikiliwa na kila kitu. Maana yeye ndo mwongozo kwa kila mja wake anayemuona katika chini ya ardhi. Naam, shehe wangu, kuna
Ndio umesikia dua hiyo? Ndio inasomwaje?
Nimemwelewa mwalimu.
alhamdulillahi rabbil alamin
Arrahmani Rahim.
maliki yaumiddin. Naongeza hapo afu tusiishie, tusimalizie tena, sababu mambo yake ni mengi sana, nikisoma nitaanza kulia hapa.
Tuna kazi kubwa ya kufanya, twende mbele tukaone. Mzee wangu, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Shwari.
Unaitwa nani?
Sharifu.
Sharifu. Njoo njoo usaidiwe na mzee Sharifu hapa. Simama vizuri mzee Sharifu. Sogelea mic. Mzee Sharifu, kipindi ya One Street Down, maswali mtaani.
Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu bila malipo.
Sahihi.
Swali letu la leo linasema hivi: tusomee dua baada ya kushiba, baada ya kula. Umekula, umeshiba, kitumbo nding, tusomee dua hiyo.
Hiyo sijaijua hiyo.
Eh?
Sijajua hiyo.
Mzee Sharifu, wewe unakulaga uli?
Kule mimi huwa silagi.
Eh?
Silagi kama leo tangu asubuhi sijala kwa sababu sina hela. Kwa sababu nawaza hela hapa nilipo hapa.
Kwa usipokula usomi dua.
Eh.
Sasa unaishi vipi bila kula?
Bado sijapata riziki bado.
Mpenzi mtazamaji, nimekutana na binadamu wa kipekee wasiokula, si ndio?
Eh.
Njoo bwana. Wewe pia ulagi?
Ah, mimi nakula bosi.
Ah, wewe unakula.
Nakula.
Ila dua ndio hujui.
Ah, sijui.
Na wewe mzee Sharifu uli?
Mimi bado sijala mpaka sasa naambia bado riziki sijapata.
Kwa leo hujala, ila huwa unakula.
Sijala kitu chochote kile tangu asubuhi.
Jana
Sasa unaniuliza ya jana ya leo.
ya jana.
Ya jana nimeshamaliza kwani
Dua ulioisoma jana baada ya kula.
sijasoma dua yote ile.
Hujasoma. Lakini kuswali huwa unaswali.
Swali au si swali?
Sasa uswali kwa nini bado?
Unaona ndio hivyo tena sijaswali.
Sasa mzee Sharifu, tujitahidi bwana tuswali, sawa?
Shukrani.
Dua, sogea hapa nikupe dua. Dua baada ya kula unasema alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani waja'alani minal muslimin. Sasa sasa mzee Sharifu, ndugu yangu, sawa bana?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokujuza bado tuko Coco Beach. Eneo hili kwa wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania ni maarufu, likiwa na mandhari ya kuvutia na unaona ubunifu mkubwa wa vibanda, sehemu ya kutulia na familia. Na Kishki TV leo hapa tulitia timu au tulitia mguu. Mengi tumeyasikia, mengi tumejionea, ya kushangaza yameshangaza, ya kuhuzunisha tumeyaona. Yote kwa yote ni juu yetu mimi na wewe kusoma. Endelea kufuatilia Kishki TV popote ulipo duniani. Usisahau kusubscribe, usisahau kuambia wenzako pia wasubscribe. Lakini sambamba na hilo, nikupe shukrani za dhati kwa kutenga muda wako na kukaa chini kufuatilia kipindi pendwa kwako. Ulikuwa naye kameramani wangu pia Bwana Yasini Buko, sambamba naye director wetu Bwana Ghari. Mpaka muda mwingine, wakati mwingine, sehemu nyingine, tukiwa na mdhamini wetu yule yule, si mwingine ni ile kampuni bora ya mafuta ya nazi, Salis Virgin Coconut Oil, wauzaji na wasambazaji wa mafuta ya nazi mazuri ya kuvutia. Wa ila liqa, wassalamu alaikum.
Salis ni wazalishaji na wasambazaji wa mafuta mwali ya nazi yanayofaa kwa watu wazima na watoto wachanga kwa matumizi mbalimbali kama vile kupaka kwenye ngozi na nywele. Yanapatikana kwenye maduka mbalimbali jijini Dar es Salaam na kote nchini katika ujazo tofauti kwa bei nafuu na rahisi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0659 195 577 au 0743 673 057. Salis Virgin Coconut Oil kwa afya bora ya mwili wako. Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.